Okay, welcome once again katika tutorial zetu za kamera, na niseme kwamba hii ni sehemu ya tatu, nimeamua kuziweka katika mfululizo, na ningependa kushauri kama hujaiona sehemu ya kwanza, ya pili, basi ni vyema ukazitafuta video hizo ukaweza kuziona, kwa sababu video hizi ziko kwenye series na kila series ina umuhimu wake, kwa sababu watu wengi sana wanaotumia kamera wanajua tu ni kutumia, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo mtu lazima aweze kuvijua, hususan kwenye swala zima la utunzaji na mambo mengine. Sasa leo tutakwenda kuangalia video ambayo inasema zifahamu sehemu muhimu za kamera. Lakini kabla hatujaanza katika tutorial yetu siku ya leo, ningependa kukusihi sana uweze kusubscribe, kuweza kulike pamoja na kucomment katika video hii. Nitafurahi sana nitakapoiona comment yako na like yako, lakini pia nitafurahi zaidi nitakapoona umeshare video hii na watu wengine ili kuweza kusambaza maarifa. Labda niseme kwamba kamera ni kama simu. Tunaposema kamera, simu ama gari ni kitu ambacho kinatengenezwa na ni kitu ambacho kinaweza kikaa na features tofauti, kinaweza kikaa na sehemu tofauti. Zipo kamera nyingi za brand tofauti, aina tofauti, ukubwa tofauti, lakini siku zote kuna ile tunasema basic knowledge ama kuna zile basic parts za kamera ambazo unatakiwa uweze kuzifahamu. Na hapa nitazungumzia hasa upande wa bodi. Sasa sitaweza kuleta kila kamera na kukuelezea parts za hiyo kamera, hapana. Nitatumia kamera mbili tu katika series yangu. Nitatumia kwa maana kamera ndogo ambayo ni hizi kamera ambazo tunasema ziko katika hii generation. Mimi binafsi naita generation ya kwanza, kwa maana kuanzia Canon 600D, Canon 500D mpaka Canon 750D. Manake hiyo yote ni kama iko kwenye generation moja. Ukiangalia hizi kamera zinatumia hata betri ya aina moja. Kwa hiyo nitatumia Canon 600D katika kukuelezea. Lakini pia sehemu ya nne nitakuelezea parts za kamera, lakini pia nitatumia kamera ambayo ni kubwa kiasi, ambayo sio mbaya sana na watu wengi wanatumia, ambazo ziko kwenye generation ya 5D, 6, 5D Mark II hizi 7D, lakini hapa nitatumia kamera ya 5D Mark II. Kwa kwenye tutorial hii tutaangalia 600D, alafu kule tutaangalia 5D Mark II. Kwa sababu gani? Kwa sababu nataka nikupe utofauti wa hizi sehemu mbili. Vitu ni vile vile, ila tu positioning, labda key iko kwa mbele, key utaikuta iko kwa nyuma. So it's better wewe ukazielewa zile part na jinsi gani kamera inaweza kufanya kazi. Karibu sana. Sasa zipo sehemu nyingi za kamera, lakini kama unavyoweza kuona nimesema kwamba ninatumia kamera hii ya 600D, moja kati ya kamera nzuri sana na ni kamera ambayo sio mbaya sana kwa kuanzia. Kwa bei ya sasa ya soko ni nadhani inakwenda shilingi 850,000. Inaweza ikafanya video, inaweza ikafanya picture, still pictures, na kama una lens nzuri unaweza tukaanza nayo hata kidogo kidogo kwenye masuala ya photoshoots. Unaweza ukashoot film, unaweza ukashoot, lakini sio kamera kubwa sana na sio full frame, lakini sio mbaya kwa kuanzia. Una online TV yako, sio mbaya kwa kuanzia, ina budget nzuri na ni kamera nzuri ambayo inaweza ikadumu hasa kama utaitunza. Kwa hiyo ndio kamera ya Canon 600D. Binafsi ni declare interest kwamba napenda sana Canon kuliko Nikon hasa linapokuja swala la picha, lakini kila kamera ni nzuri, depends unapenda brand gani. Sasa nitakuonesha sehemu za mbele, nitakuonesha sehemu ya juu, nitakuonesha sehemu za pembeni, lakini pia na sehemu ya kila sehemu nitakuonesha na button yake ina kazi gani. Tuanze hapa. Hii ni sehemu ya mbele kabisa mwa kamera, na kama nilivyokuelezea, naielezea bodi kabla hatujaweka lens. Na lens, kwa sababu kamera na lens ni vitu viwili tofauti ambavyo lens pia nimeamua ni kuandalia tutorial yake, lakini baadaye nitakuja nitakuwekea tutorial ya vyote viwili vikiwa pamoja. Tunaposema camera body, maana yake ni hii body tu sehemu yake. Kamera ina sehemu mbili kubwa, body na lens. Sasa hii ni sehemu ya body, lens tutaona kwenye tutorial ya lens. Sasa ukiangalia kamera hii, hiki kimlango hiki huwa kinafunguka. Hapa ndio hapo tutakuja kuweka lens au kuimount hiyo tunasema lens yetu. Alafu hiki kidude kibutton hapa, unavyotaka kuchomoa lens lazima ukiminye hichi kidude. Unakiminya alafu unaizungusha anti-clockwise. Unavyotaka kuweka sio lazima ukiminye hichi kibutton. Lakini unavyotaka Kuchomoa lens lazima ukihold uweze ukafungua anti-clockwise lens yako iweze kutoka. Hii button hapa juu ndio kidude cha kupigia. Tukiangalia kamera kwa juu tutaona ni kidude cha kupigia. Alafu hapa juu pana kalingi hivi. Aka kalingi ni kama unasogeza vitu kulia na kushoto kwenye screen kule wakati wa kuset. Labda unaongeza namba ama unapunguza namba. Kwa hiyo kanaenda kulia na kushoto. Ama unaangalia picha, unaweza ukazungusha haka picha zikawa zinaenda mbele ama unazungusha kwa nyuma picha zikawa zinarudi kwa nyuma. Hii ni sehemu ambapo ni ya brand. Kwa hiyo hapa mbele huwa sio kwamba hapana vitu vingi sana, vitu vyake ni hivyo hapa. Sasa kwa upande wa juu kuna hii sehemu ambapo huwa tunachomeka, either unaweza ukachomeka taa ama ukachomeka kitu kinaitwa speed light. Speed light ni ile kifaa ambacho kinatumia kinaongeza ama kitakusaidia, kinatoa mwanga kwa ajili ya kuweza kupata picha nzuri. Watu wengi sana huwa wanapaharibu hapa kwa sababu unavofunga either ni taa ama unafunga speed light, ni lazima unavo kabla ya kuchomeka uhakikishe kwamba kile kifaa unachokifunga kule chini kwenye ile sehemu yake ya kufungia pana uwazi au pamefunguka vya kutosha ambapo utaingiza hapa bila kuisukuma. Sasa kuna mtu hajafungua vya kutosha, anavuta kwa nguvu hapo, mwisho wa siku unaharibu. Kwa hiyo hii ni sehemu ambapo tu inakaa hiyo taa ama speed light. Lakini hiki kidude ni mlango wa flash yenyewe ya kamera. Unakuta ukiweka kwa mfano auto ama unaweza ukaicommand ikawa inapiga flash, huu mlango huwa unafunguka ili kuweza kutoa mwanga. Sasa hizi sehemu za mikanda, haka ni kale kadude kakupigia picha, unakaminya haka kwa nguvu ili kuweza kupiga picha, na hii ndio ile link ya kulia na kushoto. Hiki ni kibutton cha ISO ambacho hivi na hiki sio vya msingi sana kuweza kukitumia. Kwa mfano nataka kuongeza ISO, unaweza ukakihold hiki ukawa unaongeza ama unapunguza, lakini sehemu nzuri ya kusetia ni kwa huku mbele. Wakati wa kuseti, kwenye tutorial ya kuseti nitakuonesha. Lakini pia kitu cha msingi kabisa hapa juu ni hii tunaita mode button. Kamera yote inapofanya kazi lazima ujue kwamba inafanya kazi katika mode gani. Na ukiangalia kuna aka kalama keupe hapa, aka ndo kana kuonyesha kwamba kamera yako iko kwenye mode gani. Kwa mfano hapa kamera yangu iko kwenye mode ya automatic, lakini hii automatic ambayo haiwashi taa. Kwa hiyo aka kadude huwa kanazunguka, akazunguki nyuzi 360, kanazunguka kanaishia hapa na ukizungusha kanarudi hapa. Kwa hiyo wewe unavyotaka kutumia kamera lazima ujue unataka uitumie kwenye mode ipi. Hiki kidude hiki ki A kwenye kamera hii huwa kinamaanisha automatic. Kwa hiyo kama hujui kuset kamera unazungusha hiki, aka kadude kanakaa usawa wa hiki hapa. Maanake hapo utakuwa unapiga picha zako automatic, you don't need to set kamera yako. Kwa sababu yenyewe ndio itaset, yenyewe ndio itaamua kila kitu. Sitakufundisha vyote, lakini nitakufundisha vitu kama vitatu hivi vya msingi. Kwa hiki ndio utakitumia kama unataka automatic. Kama unajua kuset, weka kwenye M, maanake unazungusha mpaka M yako inakuja kukaa usawa wa hii. Hapo hapo manake ukishazungusha ndio huko kwenye screen, kwenye viewfinder utaanza kuona vitu vya kuseti. Lakini ukiweka kwenye auto huku huwezi kuona vitu vya kuseti kwa sababu kamera automatically itafanya. Lakini kama unataka labda tuseme kama kwenye makongamano ama kanisani, unataka kamera yako iwe unachukua pale afu tukio linaonekana kwenye screen ama kwenye harusi, unaweka aidha kwenye AV ama kwenye TV, depends. Kwa hiyo hiyo ni mpaka uwe umeconnect kwenye sehemu huko na HDMI cable. Lakini kama unataka video unakizungusha hichi kidude mpaka sehemu ya hapa ili uweze kushoot video. Na ukizungusha hichi video sehemu ya hapo utakuta kwenye viewfinder tayari imeshaanza kuonekana, ni issue ya wewe kurekodi. Kama unapiga picha kwenye mpira ama sehemu ambapo kuna movement nyingi, unaweza ukawa unatumia hii hapa. Ukitumia hii yenyewe inakuwa ina capture automatically. Hizi nyingine ni mbwembwe, tuachane nazo. Kwa hiyo kikubwa automatic set hapa, kama hujui kutumia nani setting, unaiweka hapa, unakuwa safe, hautaaibika na utapiga picha nzuri. Ukiwa unaweza kuseti, weka manual, unaweka hapa alafu una set kamera yako. Ukitaka video unakizungusha hichi kinakuja hapa. Sio kila kamera ina kidude, ina mode button ambayo iko namna hii. Kila kamera ina sehemu yake. Pengine kuna kamera nyingine hiki kiko kwa huku mbele. Alafu kwa upande wa hapa kwenye kamera hii hapa ndo pa kuwashia. Kwa hiyo kama unataka hapa maana yake iko off, kama unataka iwe on unasogeza kwa mbele hapa. Kama unataka iwe off unarudisha kwa hapa nyuma kwenye hii Canon 600D. Na nimesema sio kila kamera iko namna hii. Kwa hizi ni sehemu za juu. Kabla hujaanza kutumia hakikisha umeweka kwenye mode unaotaka kutumia. Kitu kingine ni kwa pembeni kwenye ubavu.
Kwenye ubavu hapo unaweza ukaona huu ni tunasema ni mlango wa kadi ambacho ikirudi unakisukuma kwa huku, alafu mlango unabituka kwa hivyo. Kikisukuma tu kwa hivi inabituka. Maanake hapo ndani ndio unachomeka kadi. Kadi yako unaiingiza mpaka ndani, ukitaka kuitoa unaiminya tena ule mnetho wa kadi unatoka, unaichomoa kadi yako. Kwa hapa ni pa kuweka na kuondoa kadi yako. Mlango wa kadi unakaa hapa. Alafu kwa upande wa huku kama unavyoweza kuiona, na hiki ndio kile kibutton cha kufungia, cha kuminya wakati unataka kutoa lens. Hii ni button ambayo unaminya kama unataka hii taa yako, mlango wa taa ufunguke, na hasa kama utakuwa umeiweka kwenye manual mode. Na hapa ni sehemu ambapo unaweza ukaweka microphone. Hivi vingine nisivielezee sana. Kama unataka kuna shoot labda video kwa mtu, unachomeka waya wako wa mic hapa. Hapa ni HDMI ambao unachomeka kama vile nimekuambia una shoot labda ni kanisani sijui ama ni kwenye event yote, ambapo waya unaenda kule kwenye TV moja kwa moja kwenye screen utakuwa unaonesha kile ambacho unakishoot. Na huu ni waya AV out ambao utakuwa unautumia kuhamisha. Hii ni button ama ni port ambayo utakuwa unachomeka waya ambao unatumika kuhamisha picha. Nilishauri kwamba unavyohamisha picha zako ni vyema ukawa unatumia waya kuliko kuchomoa kadi, kwa sababu kadi huwa ina tabia ya kubadilika, ya kuharibika mara kwa mara. Kwa hiyo unachomeka hapa kwa ajili ya kuweza kuhamisha picha zako. Huu ni upande mwingine. Alafu upande wa mbele, okay, upande wa mbele tayari tunaangalia upande huu sasa. Upande wa huku sasa ndio huku tunaita nyuma. Hapa ni sehemu ya button ya menu. Kama unataka kuset unakuja kwenye menu, unaweza ukacheki vitu mbalimbali na info zote hizi zinatumika katika kufanya setting za kamera. Sasa kamera setting ziko za namna mbili. Kuna setting kubwa na ambazo zinahusisha kamera na setting za kutaka kupiga picha. Kwa hiyo it depends sasa unataka kuset nini. Kwenye tutorial namna ya kuset kamera nitakuonesha vizuri. Hii ni sehemu ya kuview pia na hii ni sehemu ya kuview. Hapa una view picha, unaweza ukaview hapa wakati unapiga picha. Kuna watu wanapenda kupiga picha akiwa anaiona hivi na macho mawili. Kwa hiyo ukifika hapo una click hichi kidude, hapa screen inafunguka, unaanza kuona, unaenda kwenye kidude chako kule nyuma mkono unaminya. Lakini kutumia hii kwa kupigia picha, mimi binafsi sioni kama ni nzuri, kwa sababu moja changamoto yake, utakuwa unamaliza betri yako tu mapema, na wengine ufanisi wa picha yako unaweza sio nzuri, lakini it depends, tunategemeana na macho. Kwa mfano mimi ninapopiga picha lazima nichungulie hapa, nifumbe jicho moja. Nikiwa nimefumba jicho moja, ina maana image yangu nakuwa naiona kwanza kwa karibu zaidi nikitumia hii, lakini pia naiona image yangu kwa uzuri zaidi, kwa sababu lile jicho moja linalobaki linakuwa na uwezo wa kuconcentrate kuliko nikiangalia na macho mawili hapa. Kwa hiyo it's better ukapenda kutumia hapa kuliko kutumia hapa unapopiga picha. Hapa tumia tu unavoziview picha zako. Hiki kibutton kama unataka kwa kamera hii kama unataka kurecord video unaminya hiki. Ukiminya hiki kama umeseti kwa kwenye video mode unaminya hiki na utaona kina alama hapa pembeni. Alafu hapo utaanza kuona kuna kialama chekundu kinatokea. Nitaelekeza kwenye hiyo tutorial. Lakini kama unataka pia kupiga picha kwa kuwa unaiangalia hapa, kwa una click hapa utakuwa unaiona picha yako hapa unapiga. Hizi button mbili ni za kuzoom, kuzoom out na kuzoom. Kwa mfano hii ni kuzoom in na hii ni kuzoom out. Hii unafanya kama picha unaiangalia unaweza kuzoom hii ili uione picha kwa ukubwa, hii unaweza ukazoom. Mara nyingi tunapopiga picha unaizoom ili uiangalie, je, ni kweli ni picha iko bora ama haiko bora, yaani quality ya picha iko katika namna gani. Alafu kama unataka kuset pia kamera yako kwa habari za mambo ya shutter speed na nini, unaweza ukakliki hapa, alafu yale maeneo ya kuset utaanza kuyaona hapa ndani. Kwenye tutorial ya namna ya kuset nitaonesha vizuri. Hivi vingine ni cha kusogeza juu, cha kusogeza chini, cha kusogeza huku, cha kusogeza huku. Hii ni kama okay ya picha. Sasa pia zinakuwa na shortcut zake. Kwa mfano hapa unaweza ikawa ni shortcut ya namba za picha. Hichi kidude kinamaanisha kwamba nikikliki kule itoke picha moja ama zitoke picha nyingi. Kwa mfano ni kama ukiweka ikiwa na viboksi vimepangana pangana, manake nikiklik nikahold button ya kupigia picha, hizi picha zitakuwa zinaenda kujipiga automatically. Kama unavyoweza kuona ni picha zinaenda Unaona automatically. Lakini nikiweka kibox kimoja, maanake nikiminya, hata kama nikihold, inakuwa ni sawa sawa na picha moja tu itapiga. Nikitaka kupiga picha ya pili na minya wakati wa pili. Matumizi yake ni nini? Kuna wakati labda kuna yale matukio, labda unakuta mgeni rasmi anasalimiana pale na nini, yale matukio sio matukio ya kuyakosa. Kwa hiyo unaweza ukaweka kwenye modi hii alafu ukaendelea kupiga picha haraka, ama ukatumia ile modi ya juu ambayo nilikuelekeza ya kuweza kufanya, yani kupiga labda kwenye mpira ama kwenye nini. Hizi button nyingine kama nimesema, unavyoviona hapa, hiki na hiki na hiki unaweza ukaviseti kwenye setting. Kwa hiyo sio vizuri kutumia hizi kama shortcut, si shauri sana. Kwa hii tumia tu kama kusogezea. Kwa mfano una zoom picha, ukizoom hapa unaweza ukasogeza huku ili uione vizuri, ama ukasogeza juu, it depends hiyo picha imepotelea wapi. Button nyingine ya muhimu ni wakati wa kuview picha. Ukishapiga picha yako itaonekana hapa, lakini itapotea. Ukitaka kuiview unakuja hapa, ama ni video ama ni picha una view, ukiklik hiki utaanza kuiona picha yako hapa. Na hii hapa ni button ya kufuta. Kama unataka kuifuta picha utafuta kwa kutumia sehemu hii hapa. Kwa hiyo mpaka hapo niseme kwamba tumefika mwisho wa tutorial yetu ya sehemu mbalimbali za kamera, hasa hii kamera ndogo. It's better ukawa unazijua hizi ili wakati wa kuanza kufanya setting za kamera ukawa unaelewa kabisa na minya kitu gani. So this is kind of video ambayo unatakiwa uiangalie mara kwa mara ili kuwa aware na kupata awareness ya kamera yako. Upande wa chini wa kamera kuna sehemu tu ya kufunga, labda ya kuifunga kwenye stendi. Nitakuonesha pia kwenye tutorial yake. So this is the end of this video. See you next time. Karibu sana. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare katika channel yetu. Asante.